Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Shamsul wujud alladhi anwaru mawlidihi mala'na ma bayna Kan'an wa Misraha. Wanshaqa iwanu Kisra min mahabatihi ونار فارس رب العرش أطفاها. وكم له من كرامات يخص بها ومعجزات كثيرات عرفناها. الثدي در له والغيم ظلله وانشق في الأفق بدر شق ظلماها. هذا محمد المحمود سيرته، هذا أبر بني الدنيا وأوفاها. أنت الذي ما له في الكون من شبه، هيهات أين تراها من ثرياها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ndugu zangu wa Islam, itakuwa ni ajabu sana kwa kuona kijana ambaye kwamba ukimwangalia na undani wake hastahiki kusimama mahali kama hapa, mahali ambao kwamba pamepakata wanazuoni, mahali ambao kwamba pamejaza watu ambao kwamba wamfahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kusimama kwangu hapa naweza kasema ni mtu mmoja ambaye kwamba hatutomsahau maisha yetu, wanafunzi wote paka walimu, ambaye ndiye ametutolea njia hii. Lengo lake ni kila mtu atumikie dini, lengo lake ni kila mtu apande katika dini, lengo lake apenda kuona kwa ikhlasi yake kila mtu akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Napenda kuambia haya masala ya wanafunzi kutoa mihadharat ni al-Imam ar-Rahil as-Sayyid Muhammad ibn Sharif Said al-Bidh ndio amepanga mambo kama haya kwa ikhlas. Na we mwenyewe ukiangalia mwenye akili utajua tu mpaka kusimamisha watoto wadogo kutoa mihadhara, basi lengo lake alikuwa anataka ule wa chini naye usimama mbele za watu, angalau akienda kwao aweze kuongoza. Na sidhani kama takuna jambo kama hili utalionea ubaya, lazima utaona kitu cha maajabu. Kwani yashindwa wewe mwenyewe mahali kama hapa kusimama mwenyewe tu akatuelezea masaa mawili, yashindwa? Waweza kuzungumza takriban mpaka uchoke wewe kusikia, lakini kuonesha kuwa ile apenda kuchonga watoto kwa ilmu, na sisi hatuwezi kumsahau. Tumwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfinike kwenye rahma zake, na twajua huko ya furaha. Ndugu zangu wa Islam, muhadhara wa leo nimependa kugusia masala ambayo kwamba twayapita kila siku kwenye maulidi yetu, na ni masala ambayo kwamba ilikuwa ni chambo au ni sababu ya Maulana Ali Al-Habshi kutiwa doa na watu wengine, watu ambao kwamba hawakumwelewa, na tuweza kusema watu ambao kwamba hawakufikia hata ushri ya elimu yake, wakamtia doa kuwa mtu azungumza maneno ambao kwamba haingia akilini. Maulana Ali Al-Habshi yasema, hatta baraza fi alami shahadati basharan la kalbashar, katika Sumtu Dura, mpaka akadhihiri katika ulimwengu wa kuona, ulimwengu huu wetu wa sasa, basharan. Tena mwenyewe hakuleta kwa fail basharun, ameleta kwa hali kusudi, ay hala kaunihi basharan la kalbashar. Yani waweza kufanya ni habari ya kana ambayo kwamba imeondoshwa hapa, kusudi wale wenye lugha wafahamu utamu wake.
Hakuleta kwa faili. Ukimwangalia umuona kama ni binadamu, lakini ukimwangalia maana ya undani si kama binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao kwamba hawakufahamu neno kama hili wakasema kuwa subhanallah, haya sikia maneno yao, hatta baraza fi alami shahadati basharan la kalbashar, mwanadamu si mwanadamu. Sikia mughalata katika mantiq, basharan la kalbashar, yeye utafsiri mwanadamu si mwanadamu. Watu wa tarika tuweze kukubali, kwani si mizuka sisi mpaka kusoma vitu kama hivi? Mashehe zetu hawakukosa kazi mpaka kusoma vitu kama hivi. Lakini nakuomba tu ufikirie ibara kama hii. Maulana Muhammad ibn Ali al-Habshi, ama Ali al-Habshi ama Muhammad Ali bin Muhammad al-Habshi amesema hatta baraza fi alami shahadati basharan la kalbashar. Ijab na salb. Na salbi hapa imekuja katika mithli. Twajua kafu uketi mahali pa mithli. Mwanadamu si kama mwanadamu. Hakusema basharan lal bashar. Angesema basharan lal bashar, hapo tungeweka mjadala kisha tukujibu pia hivyo. Lakini amesema basharan la kal bashar. Watu wasema katika mantiki haiwezekani ijtima'un naqidain, yani kusema mtu insanun la insan. Hapa kusema basharan la lal bashar, bali ni basharan la kal bashar. Na kafu uketi mahali pa mithli. Jamani, lugha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la tuturuni kama atrat an-nasara ala Isa ibn Maryam. Kama na kaida ukimwambia mtu la taakul kama yaakulu Zaid mathalan, usile kama anavyokula, umemkataza kula ama umemkataza kula mfano anavyokula Zaidi? Mambo yako wazi kabisa. Kwa hivyo hapa kwanza kimantiki hakujakosewa kitu, wewe ndio umekosea kufikiria kimantiki. Kisha pana aya ambao kwamba wale ambao kwamba wamteremsha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam daraja ndio wanaopenda kuitumia kuwa ni hoja kubwa kuwa mtume ni binadamu kama mimi na wewe. Nao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, kwenye Suratul Kahf mwisho. Lakini tusinyamazeni kuangalia hapo. Angalia ho anayetoa aya yoyote atakayotoa aya kwamba Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu asema qul innama ana basharun mithlukum, unyamaza hapo hapo. Subhanallah. Kwanza takaujua al-iqtita'u min an-nass mukhillun bil ma'na. Usikate nasi Sheikh, endelea mbele. Kwa sababu mathalan mimi naweza kusema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata, Mwenyezi Mungu asema, kakoma hapo tu. Maana yamekuwa mazuri hapo? Hajakuwa. Mbona huendelei wa antum sukara? Ukikata hapo taharibu. La taqrabu salata, kome hapo tu, usiwe wa antum sukara, utakuwa umeharibu maana. Fawailun lilmusallin, bas ueleze watu hiyo. Usiendelee alladhina hum an salatihim. Sasa ukisema qul innama ana basharun mithlukum ni hoja, usiendelee yuha ilayya, umeharibu maana Sheikh. Sivyo, maliza. Kisha sasa jamani, tukirejea katika almutawwalat, vitabu vya tafsiri, hii aya hatuhutubii sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya ya khutubia watu wengine. Ukiangalia katika mutawwalat, qul ya Muhammad lihaulai almushrikin, khitabu si yetu, khitabu ni wale ambao kwamba futinu fi anbiyaihim, walitiwa fitina katika mitume yao. Kwa sababu mitume ya zamani palikuwa watu waitakidi kuwa Isa ibn Maryam ni Mungu, yani i'taqadu al-uluhiyya ma'a al-bashariyya, yani ni kiumbe ni Mungu. Kisha wengine wakawa waitakidi kuwa ni Mungu peke yake. Nisikizeni vizuri. Ndio kaona kwenye Qur'ani Nabii Isa imeletwa ile shubha yake Mwenyezi Mungu kuiondosha ile saddu dhari'a fi madhanniha, Yani kuiziba ile chambo ili watu wasifahamu makosa Qur'ani. Utaona katika khitabu ya Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni wa tubrihu al-akmaha wal-abrasa bi'idhni wa idh tukhriju al-mauta bi'idhni. Zimetoa bi'idhni ngapi? Nne mzima. Ulikuwa kuna haja ya Nabii Allah Isa ambaye bi'idhni, kwani Nabii Allah Isa hajui kama yeye ufufua maiti kwa idhini ya Mungu? Hajui? Hujua, lakini kwa nini itoe biidhni nne? Kwa sababu kaumu wake walikuwa wakiitakidi kuwa Nabii Allah Isa ni Mungu kisha ni mkiumbe, ndio ikatoa biidhni. Zunguka hapo hapo katika Qur'ani, Nabii Allah Ibrahim, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna ya'tinaka. Mbona kusema biidhni? Wewe unajua kupeleza Qur'ani? Kule imetoa biidhni nne, mbona yatinaka sa'ya biidhni? Mwenyezi Mungu wale ndege watarudi ruhu watakujia kwa idhni yangu. Mbona ikutia? Kwa sababu kaumu ya Nabii Allah Ibrahim hawakufitiniwa kwa kutakidi kwa Nabii Allah Ibrahim ni Mungu. Lakini wa Nabii Allah Isa waliitakidi kwa Nabii Allah Isa ni Mungu na ni basharia, yani ni kiumbe na Mungu. Na wengine wakaitakidi kwa Nabii Allah Isa ni Mungu. Sasa Qur'ani khitabu ikaja kwa wale waliofitiniwa na mtume wao, yani waliotiwa fitna kwa upande wa mitume wao kuitakidi kwa mtume wao ni Mungu na ni bashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa awahutubie. Ndio kwenye Qur'ani pale ikaja kwa dalalatul hasri. Kwenye balagha wajua mambo haya, qasri au hasri. Hasri ni takhsisu shay'in bi shay'in bi tariqin makhsus. Mathalan mimi niseme ma aliyun illa katibun, hakuwa Ali isipokuwa ni mwenye kuandika. Ndio kul innama ana basharun mithlukum, pana dalalatul hasr, yani kufunga kwa sifa fulani. Sasa ukimfunga mtu na sifa, mambo mawili, ima hasri huwa ni hakiki au idhafi. Hasri hakiki ni mimi mfano niseme Muhammad, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mwenye kuandika tu, kisha niwe naitakidi kwa Muhammad ni mwenye kuandika yeye peke yake, hakuna mwingine, ile huitwa kasru haqiqi. Ikiwa nasema yeye ajua kuandika lakini wako wengine pia wajua, ile huitwa idhafi. Sasa khitabu iliyokuja hii kwenye Qur'ani imekuja kasr ambayo kwamba ni idhafi, na kasr ya idhafi imegawanyika vigawanyo viwili. Watu wataki tuingie masala kama hao, sema tutarika mambo yao ni hayo tu, lakini tutafanya hazieleweki bila kusema hivi. Na kasri hakiki idhafi imegawanyika vigawanyo vingapi? Viwili. Pana kasru ifradin wa kasru qalbin. Yani maana yake leo utamwambia mtu hakuwa Zaidi isipokuwa mwenye kuandika. Ikiwa ule mtu itakidi kuwa Zaidi ni mwenye kuandika na ni msomaji, wewe ukamwambia a Zaidi ni mwenye kuandika, ile huitwa kasru qalbin. Huitwa kasru qalbin, kasru ifradin, yani si zote mbili, a Zaidi hujua. Hasa mtume aelezea wajibu wale wanaoitakidi mitume yao, wale walioitakidi kuwa ni Mungu na ni kiumbe, ambia kul innama ana basharun. Kasri imekuwa ni kasri idhafi tena ya ifradi. Na kama waitakidi kuwa mtume ni Mungu, akwambia kul innama ana basharun, mimi si huko, siko katika Mungu, mimi ni bashar, itakuwa ni kasru qalbin. Hazieleweki mpaka ungie kwenye balagha, hata kama hutaki. Na kama hutaki basi jitakidi hivyo hivyo, nenda tutajua na mbele ya mtume huko. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Tena hushika na hii mithlukum, na hii ndio hoja kubwa sasa. Bashar huacha kwa sababu bashar ni kilma ambacho kwamba mitume alikuwa akitumia kwa ala sabili tawadhu. Angalia katika tafsiru Razi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Fakhr Razi asema Mwenyezi Mungu alipomaliza maneno yake, lamma bayyana kamala kalamihi amara Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallama an yasluka tariqata at-tawadhu. Alimwamrisha mtume afuate ile njia ya tawadhu. Jamani, qul innama ana basharun mithlukum. Na haya ni mambo ambayo kwamba hutembea kwa wanazuoni. Utamwona mwanachuoni mkubwa, lakini umekuja wewe ambao kwamba humfikia hata nusu, lakini kwambia bana mimi si ustadhi bana. Si ustadhi kweli ule? Ama tawadhu ile? Hasa kilima cha bashar mitume alikuwa akitumia ala sabili tawadhu, na kaumu zao wakiwaita, lakini mitume alikuwa hawanyamazi. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamma Qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna mimma kana ya'budu abauna. Wa mitume alikuwa akiambia kaumu zao, wale kaumu zao ambia nini hoja yao? Nyinyi viumbe kama sisi tu, mwataka kutuziba tu ama mambo ambayo kwamba akiabudu mababa zetu. Ona, in antum illa basharun mithluna. Lakini mitume alikuwa hanyamazi, akamwambia sawa, in nahnu illa basharun mithlukum. Walinyamaza, walakinna Allaha yamunnu ala man yasha, ndio lakal bashar. Sawa, sisi viumbe kama nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu humtunukia mtu anayemtaka akawa ni basharun la kalbashar. Na watu shika mithlu, dalili kubwa mithlu, qul innama ana basharun mithlukum. Na jana ule Dr. Khatiba akatuambia masala ya mantiq, mithlu shay'i ghairu ainihi au laysa ainahu au laysa ainuhu ainihi laysa ainuhu, pia kuwa mfano wa kitu sio kitu kenyewe. Qul innama ana basharun mithlukum, kisikia mithlu ndo mtume amefanana na wewe kila kitu, hamna tofauti. Subhanallah. Ndo tukasema kwenye Qur'ani ukizunguka ndo utathibitisha kila kitu. Kama mithlu hujulisha mtu umefanana naye sawa sawa, basi wingi tutajikutukana hapa kwenye Qur'ani na mtu hatakubali, atakuwa mkali. Mwenyezi Mungu asema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Ama sivyo? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Ameumbwa nini na nini? Udongo. Nabii Allah Isa amezaliwa na nani? Maryam. Wako sawa? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam bana, si mithli imekuja. Kisha wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, hakuna kinachotambaa katika ardhi wala kinachoruka na mbawa zake isipokuwa ni umma mfano wenu. Tukiulizwa Saidi mfanana na nani? Sema Saidi ni kurabu tu, Saidi mfanana na kurabu. Utakubali wewe? Asi ni illa umamun amthalukum bana, kilima cha mithli si kila kitu sawa sawa. Subhanallah. Ipeleleze Qur'an. Tena Mwenyezi Mungu ukiangalia faida ya Qur'an hata kama si mahali pake, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi. Wengine wakwambia angalia Qur'ani yao hii, mambo yao ni haya. Kila ndege hujulikana huruka kwamba kuna faida gani? Wala ta'irin yatiru bijanahaihi. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atuonesha kwa Qur'ani imepakata kila kitu. Qur'ani ya kuelezea kuna kifaa kitatengezwa kitatiwa kama mbawa za ndege. Kifaa gani hicho? Ndege hii ambayo kwamba usafiri waenda hija haikutiwa mbawa, imetiwa. Sasa Mwenyezi Mungu akubainishia sio ndege hiyo itakaokuja. Qur'ani ishataja ndege hapo. Ndege ule anaruka kwa mbawa zake. Ndio mbele aya inayofuatia Mwenyezi Mungu asema ma farratna fil kitabi min shay, katika kitabu hatujapunguza kitu, mpaka ndege tumetaja. Na ndio faida kwenye mihadhara, huwa faida zinazopatikana ni hii. Sasa kilima cha mithla hakimaanishi kuwa mtu uko mfano na yeye moja kwa moja wewe, la, kama hivyo tulivyobainisha kwenye Qur'an. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukitaka kumpima yeye ni basharun, kuwa ni bashar kama wewe, hatuwezi kumpima mtume na wewe. Hatuseme mtume ulikuwa akila akitembea sokoni, mali hadha rasul yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Hatuwezi kupima mtume na wewe. Wewe tukupime mtume na wewe? Tufanye game, tumpime mtume na wale ambao kwamba wastahiki kupimwa na mtume. Afdalul anbiya'i ni ulul azmi ala al-itlaq, sio Muhammadun, Ibrahim, Musa kalimuhum, fanuhun fa Isa hum ulul azmi fa'lami. Ulul azmi ni wangapi? Hao ndio afdalul anbiya. Sasa dhahabu ipime kwa mizani ya dhahabu, na sukari ipime kwa mizani ya nini? Usichukue sukari ukaenda kutupimia na mizani. Kwa hivyo mtume tumkadirie kama dhahabu, tumpime kwa mizani ya sukari ambapo kwamba mimi na wewe la, tumpime mtume kwa mizani ya dhahabu. Mfano mweke mtume na mitume wenzake, ukipata jibu kama mtume ni mtukufu, wewe sijui utajiweka jibu gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ukimweka na ulul azmi, shika pointi moja ambayo kwamba ni ya ajabu. Nabiiullah Ibrahim, Nabiiullah Musa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mtume asema katika hadithi ya Ibn Abbas ambayo kwamba amepokea Abu Abdullah An-Naisaburi katika Mustadrak na iko katika Sunanun Nasai. Angalia, Ambia masahaba, ataajabuna an takuna alkhullatu li Ibrahima wal kalamu li Musa warru'yatu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pima hii daraja hii tu peke yake, ukifahamu utamjua kama mtume kama wewe ama mtume ni mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliwajalia mitume hawa mitatu taaruf. Taaruf ni zile aya unazoziona kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapumbaza mitume yake, kuwathibitisha nyoyo, kuwapumbaza. Nabii Allah Ibrahim taarufu yake na Mungu ilikuwa kwa shuhudul athar, yani kuona utendakazi wa Mungu. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, yani kuona utendakazi wa Mungu. Nabii Allah Musa alikuwa ni sifatul kalam, wakallama Allahu Musa, lakini Mtume Muhammad thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini. Oh, kama wewe ndio ukaona miongoni pa siri kwa mtume yuko juu daraja yake, mitume yote wakawa wanatala bado kwa Mungu. Nabii Allah Ibrahim alipokuwa taarufu yake ni kwa shuhudu atharihi, kuangalia kuwashuhudia utendakazi wa Mungu, akawa bado ana kitu akitaka, amwambia Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ataka kushuhudia athari ya Mwenyezi Mungu duniani. Qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka. Angalia, alikuwa na talab kwa sababu yeye ni taarufu yake ni shuhudul athar. Nabii Allah Musa ilipokuwa wakallama Allahu Musa taklima, ilipokuwa taarufu yake kwa kuwa huzungumza na Mungu, akawa bado pia ana kitu akitaka. Kama vile ukizungumza na mtu kwenye simu umuoni unachotaka, mama mimi basi fanya nikuone bwana, sio? Akamwambia Rabbi arini anzur ilaika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ashaona amemwona Mwenyezi Mungu hasa, akawa hata hajui aombe nini. Aombe nini? Wewe baada ya kumwona Mungu unataka nini? Mbele ya Mungu kuna kitu gani utakiomba? Ndio siri katika Mi'raji ukaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofaradhiwa sala 50 alimwambia Mungu nipunguzie. Aliposhuka kwa Nabii Allah Musa kwenye sifa tutakallum, ndio Musa amwambia nini? Nenda kaombe fanye nini? Kwa sababu akifika kule mbele hajui hata ombe nini, uko na Mungu, uko na kipenzi chake. Unataka kumfanya mtume sana wewe. Ndio kaona Nabii Allah Ibrahim ilipokuwa kushuhudia athari ni kitu kigumu sana. Kushuhudia athari, yani utendakazi wa Mungu, kisha uongoke kwa Mungu, binadamu ni kitu kigumu sana. Sisi tunaona bahari nini, lakini wangapi hawaongoki? Akasema inni dhahibun ila rabbi, akafanya kana kwa Mungu mbali, ila rabbi, yani kuonesha mwanadamu kushuhudia utendakazi wa Mungu kisha uongoke, pana kazi hapa. Nabii Allah Musa alipokuwa yeye ni sifatul kalami, akizungumza na Mungu min warai hijab, akasema inna ma'iya rabbi sayahdini. Aona uko na Mungu mwenyewe, lakini si roya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye nini? Fa innaka bi a'yunina. Angalia daraja ule, inni dhahibun ila rabbi, hu inna ma'iya rabbi. Mtume fa innaka, kwa sababu thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini. Salieni Mtume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye kwenye Qur'ani mzima utamwona ni matlub. Tutafadhilisha baina ya mitume kisha utajijibu mwenyewe wewe, maana hatuna time kutaja wewe ati wewe sijui wasoma Qur'ani, tutakuwa tupoteza time. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani mzima ni matlub. Nabii Allah Ibrahim alipotiwa kwenye moto, pale alipotiwa kwenye moto alisema nini? Hasbi Allah, mwenye kunitosheleza mimi nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mtume aambiwa yeye, ya ayuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'ak. Mtume aambiwa ule wasema, mtume aambiwa. Nabii Allah Ibrahim asema waja'al li lisana sidqin fil akhirin, aomba na yeye apate utajo katika umma huu wetu. Ndio kaona kwenye sala kila time tumtaja Nabii Allah Ibrahim, lakini mtume ambiwa nini? Warafa'na laka dhikrak. Uko wapi shekhe na mtume? Nabii Allah Ibrahim aambia Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun, usinikhiziishe siku ya kufufuliwa, siku ya kiyama. Mtume aambiwa yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, tena nuruhum yas'a baina aydihim. Wajua nuruhum nani hapa? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, takuwa kituzungukia siku ya kiyama. Ule yuomba huyu huku yuambiwa moja kwa moja, nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana. Wala sisi tutaongea peponi siku hiyo, atmim lana nurana. Unajua maana yake? Nuru ni mtume, yani tutimizie hii nuru yetu, mpe ile daraja, ndio ile daraja ya ana laha Ana la pale mtume atakaposema ana laha ndio atmim lana, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, laqad ja'akum nurun, laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun. Nuru ni mtume, kwa sababu al-atfu yaqtadi at-taghayur. Atfu kiatfisha kitu lazima iwe hichi si hichi. Nuru ni mtume. Ndio wale ambao kwamba watakuwa hawakushuhudia hii nuru duniani, wamponda mtume, wamfanya mtume kama yeye, kama yeye mtu mfanya mtume kama yeye, siku ya kiyama atapata tabu. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naqtabis, ambia angalia na sisi tutataka kusumba kwenye nuru yenu. Wataambia nini? Utaambia nini? Qila rji'u waraakum faltamisu, regeeni duniani kwanza muisuhudie, mketi munsherekee mtume, mkae mumtukuze mtume, usimfanye mtume kama wewe. Ndio hapa nao utaipata hii nuru ya mtume. Msalieni mtume. Lakini madamu duniani ulikuwa humkubali mtume, wamfanya mtume kama wewe, na hapa na pale hakuna kurejea tena. Qila rji'u waraakum, amri ya taajizi ile, huwezi tena kurudi. Mambo yashafanya nini? Yashapita. Huu ndo mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Musa, Rabbi shrah li sadri, aomba Mola, Mola nikundue kifua changu. Mtume ambaye nini? Alam nashrah laka sadrak. Nabii Allah Musa aulizwa na Mungu, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litardha. Lipi lilokufanyisha changusa? Lipi lilofanya haraka ukata kaumu yako ukaja mbele alipoenda Turi Sina? Ambia Mwenyezi Mungu nimefanya haraka ili wewe uridhie. Angalia mtume ambiwa nini? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, wala sio nurdhiha laka. Hakwambia tutakulekeza kibla ambayo tukiridhia. Mungu akumwambia hivyo, falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, wewe paka uridhie. Leo mtume akasema Allah, mimi sitaki huku, sikupendeza, angeelekezwa kwingine, hatujui tungeelekezwa wapi. Angala habibun wa mahbubun bana. Nabii Allah Musa, wahlul uqdatan min lisani yafqahu, aomba Mwenyezi Mungu amfanye upesi ulimi wake, ile Taurati tuseme akisoma watu wamwe. Angala mtume wa innama fa innama yarsalna bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tundhira bihi qauman ludda. Yani huu talib, huu ni matlub. Lakini maa alasaf shadid, mtu dalili kubwa kutolea akwambia mtume, ona kama mtume si kama wewe. Barakallahu fik. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watu kutolea dalili kuambia, lakini fikiria mtume ana mambo kama mimi na wewe. Mtume hukosea akasamehewa na Mungu. Nani amkwambia kama mtume hukosea? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Mtume hukosea akasamehewa na Mungu. Afa Allahu anka lima adhinta. Shekhe, pitia hii Qur'ani kwanza, angalia dalalatu siyaqi wal lihaqi kwanza, pitia zote kisha utuoneshe yani ule umalenga wako kilugha ya Kiarabu, kisha tutakwambia kweli. Ndio mushkilati ambayo kwamba iko mtu kwambia mtume ni kama yeye, kwa sababu hukosea, huenda sokoni mkosea Mungu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Lakini sivyo. Turudini madrasa kidogo. Hapa mashekhe wote mimi nikisema tu wenyewe huwa washaelewa mimi nitakusema nini. Lakini sisi wanafunzi turudini madrasa. المصدر وما في حكمه قد يضاف إلى من وقع عليه الفعل وقد يضاف إلى من وقع منه الفعل. Masdari kaida huweza ikategemezwa kwa mtu ambaye kwamba amefanyiwa kitendo au mtu ambaye kwamba amefanya kitendo. Mimi naweza sema Kiarabu dharbuka, nikatafsiri kupiga kwako, yani wewe ndio mwenye kupiga, na dharbuka kupijwa kwako. Hasa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, si dhambi ya mtume shekhe, hiyo masdari, dhambi alofanyiwa mtume. Kwa nini tuseme hivyo? Endelea hivi, waona wewe Mwenyezi Mungu aweza kutajia wewe sayiati kisha akamtajia mtume dhambi. Wajua dhambi katika Kiarabu ni kabair, yani mtume atajua kabair. Wewe muumini ambao kwamba hungekuwa muumini isipokuwa kwa sababu ya mtume utajua sayiati, wewe uko wapi? Liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yukaffir anhum. Yani waumini watajue sayiat, madhambi madogo madogo, mtume atajue kabair. Mungu atakuwa hapo amemshusha mtume daraja, amempandisha, amemteremsha, ngala hata haingia akilini. Ya pili, afallahu anka lima adhinta, ati Mwenyezi Mungu kweli aktharu mufassirina wameenda kwa afallahu anka lima adhinta lahum, wasema wengine ni alafu qabla alitab, yani mtume amesamehewa kabla hajatangulizwa Lalamishi. Lakini kuna shekhe mmoja wa Kimasri ambao kwamba amegundua tafsiri ya hii aya, kwa sababu Qur'ani yaendelea kuteremka, akwambia hapa afa si kuwa makosa, amesamehe. Sio kila afa ni kufanya nini? Ni kusamehe. Pana afa kwa maana ya kuzidi. Yasaluna madha yunfiquna qulil afu, kusamehe kilichozidi. Shekhe, afa kuna mahali ya maana ya kufutika, bimaana imaha afati diyaru mahalluha famuqamuha. Wale wanaosoma almuallaqatu sab'a watambua mambo kama haya. Afa ina maana ya kunyamaza, usibainishe kitu hikma yake. La tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu hin wa in tasalu anha hina yunazzalu alquranu tubda lakum afa Allahu anha ama afa Allahu ankum. Man haya mambo nao husamehewa vipi? Afa Allahu anha yarudi kwa yale ashia, yani Mwenyezi Mungu amenyamaza, hakubainisha siri hikma. Hasa katika afa Allahu anka lima adhinta lahum, afa hapa ni maani Mwenyezi Mungu amenyamaza, sakata an bayani alhikmati liadami idhnika lahum, kwa sababu hivi ni vita, wale munafikina walikuja kumtaka mtume ruhusa, acha sisi tukae bana, tusende kwenye vita. Mtume akawapa ruhusa. Ilipoteremka aya afa Allahu anka lima adhinta lahum, wenye kutafsiri, wenye kumfananisha mtume kama asema mtume ukosea, kwa sababu mtume kama sisi si basharul laka albashar. Angalia ameambiwa shekhe sivyo. Kisha lima adhinta lahum, ati lile swali kwa afa Allahu anka, yani Mwenyezi Mungu amkusamea. Lima adhinta lahum, yani istifham. Kasome balagha, istifham ina sadrul kalam, huja mwanzo. Istifham ikija katika jumla ya khabaria, na huwa ni khabaria shekhe. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum, ni istifham, si istifham? Istifham, lakini imekuja katika jumla ya khabaria, ikawa vipi? Nao ni khabaria. Kisha angalia kwenye Qur'ani unaosoma hapo kuna kikomo. Leo ingekuwa kwa afallahu anka, kisha kuna wakfu pale lazima. Kisha ingekuja lima adhinta, tungejua ehe, yani lima adhinta, kumbe hujui. Yani Mwenyezi Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu amenyamaza kubainisha hikma ya suali ambayo kwamba mtu atakuuliza wewe, ya Muhammad, lima adhinta lahum, kwa nini amenyamaza? Hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, kuonesha kule kubaki Mwenyezi Mungu mwenyewe pia ameridhia nao, amenyamaza tu hikma yake. Hikma yake iko wapi? Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Mtume angewapa ruhusa kutoka nao kwenye vita, wale angeenda kumzidishia mtume upungufu wa rai tu. Tena Mwenyezi Mungu aonesha kwenye Qur'ani, hakusema law kharaju ma'akum, bal qala law kharaju fikum. Yani maana yake hata wangeenda kwenye vita wangekuwa wako fikum, kwenye line tu, lakini hawako maa, hawapigani na nyinyi, wako fikum tu. Wenye lugha waeleze, waelewa mambo haya. Yani watakuwa wako kwenye line la wewe, lakini mioyo yao hawako na wewe. Kwa hivyo afallahu pia hapo shubaha hiyo iondoshe kwenye akili yako. Ingine ambayo kwamba yani ndio ya kusikitisha kabisa, mtume kama wewe, kwa sababu mtume bana Zaid amemwoa Zainab binti Jahshi, mtume kamotea motea tena mtu, yani mtu Muislamu sio kwambia mtume akaketi akaona alikuwa mpenda ule Zainab, wajua alipoata tu mtume akafanya nini? Akamoa. Subhanal Malik al-Quddus. Wewe umeongozwa na mtume, waweza kuthubutu kusema mtume amefanya hivyo? Kwanza wajua hao waliomwezesha mtume. Soma Qur'ani, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Faili nani? Mungu. Sheikh, ukimtilia tuhuma mtume tu umemtilia tuhuma na alomwezesha. Ndio mantiki hiyo, ndio iltizamu ndio hiyo. Kwenye ilmu nafsi tutadai al-maani. Ukimtilia tuhuma mtume umemtilia tuhuma na ule mwenye kumwezesha. Ni maana yake mtume ametaka kuoa kwa njia ambayo sio, na Mungu naye akafanya nini? Akampitisha. Tuliza fikra yako, mtambue mtume nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab amemoa bila ya shubha yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha jambo la mtume, masala ya kuoa hayakuhusu wewe, si katika sharia. Angalau ingekuwa katika sharia ungesema mbona huu Uislamu hutupangia sharia kadhaa wake kadhaa, kisha mtume amfanywa hivi angeuka. Hiyo si miongoni mwa sharia, hiyo ni kigawanyo cha Mungu mwenyewe amemtunukia habibi wake, yani wewe hayakuhusu. Ndio aya inayofuatia baada hiyo, ma kana ala nabii min harajin fi ma faradha Allahu, hakusema fi ma ahalla Allahu lah, asema fi ma faradha Allahu. Na faradha katika lugha ina maana ya kasama, yani mtume hana makosa, hii mwenyewe nimemganyia mimi, wote kanini pesa zangu, Nimewapa nyinyi 10 10, kaambia jamaa mimi nataka kumpa 20. Wewe unataka nini? Utaniambia nini? Nzako. Au Mwenyezi Mungu akuonesha hii kigawanyo changu mwenyewe nimempa mtume wangu nampenda, wewe hayakuhusu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani au aya za mbele suratul Ahzab yote ukisoma, ya ayuha nabiyyu inna ahlalna laka azwa ahlalna laka, sio ahlalna laka minaz zawjati tis'a. Naa, angalia hii Qur'ani pia inavyokuja, ahlalna laka azwajak. Yani leo mtume akishika mkono, twende wewe ni mke wangu, ni mke wangu. Kama hapo Zainab binti Jahsh alimshika mkono tu, huu ni mke wangu, hakuna shahidi, hakuna kwa wewe, huruhusu hata kwa shahidi wa mtume. Wewe ni nani? Angalia mtume, mshika mkono tu, huu ni mke wangu kuanzia sasa. Wataka nini? Ampewa na Mungu. Ndio kaona Mwenyezi Mungu akimwelezea mtume aelezea kwa siyaki za Qur'an ambazo kama za kiajabu, kuonesha wa mra'atan haya inna ahlalna laka azwajak. Laka kafa rudi kwa nani jamani? Kwa mtume. Inna ahlalna laka kafa rudi kwa nani? Asoma aya mbele, wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, akwambiwa laka. Wenye balagha wajua al-idhhar fi mawdhi'i al-idhmar, hakusemea wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha laka, akamwambia in wahabat nafsaha, mwanamke yoyote ataka kujitunukia kwenda kwa nani? Hakusema laka, kuregesha kafu kwa mtume. Usifikiri aenda kwa mtu wa bure, wewe, linabii sallallahu alaihi wasallam. Aenda kwa nani? Iltifat kwenye balagha huitwa hiyo. Akiendelea mbele, in arada an-nabii, akaregesha tena jina la mtume an-nabii, kuonesha huo anaitaka si mtu wa kawaida, ni basharun la kal bashar. Tena in arada an-nabii sio an yankihaha, an yastankihaha. Wenye sarfa wajua istaf'ala huja kwa maana talabu shay, istaghfara bi maana talabal maghfira. Ukisema istaghfara maana yake nimetaka kuomba msamaha, nataka kuomba. Sasa in arada an-nabiyyu an yankihaha, kutaka kumwoa, yani kuonesha kuwa ndoa sio ndoa za bure bure, ni ndoa ambazo kwamba zavungishwa na Mungu. Wewe wataka nini? Umtie shubha mtume? Ndio kaona wake za mtume wampewa daraja kuonesha kuwa sharafu ya mtume ni kubwa. Ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin. Tena hiyo cheo hakutolewa bure bure. Ya nisaa an-nabii, idhafa, na idhafa tunajua huja kwa tashrifi. Idhafa mara nyingine unaweza kufanya kitu idhafa kwa maana tashrifi. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, kivuli cha Mungu. Mungu ana kivuli. Idhafa pale ya tashrifu, wenye lugha wajua. Na hapa ya nisaa an-nabii wamepata utukufu kwa sababu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndio utukufu kuonesha mtume ni basharun la kal bashar, mpaka ikaja wa azwajuhu umma, wake za mtume ni mama mazenu. Waweza kumwoa mke wa mtume? Mwate wako atamaliza eda. Sheikh hajamaliza, Sheikh wa oda oda tayari watu wajipanga panga, lakini mke wa mtume naweza kujiuliza mbona mtume naye hakuambiwa mtume ni baba yetu? Mwenyezi Mungu ana hikma. Leo angesema mtume baba yenu, angeweza kuoa hao wengine? Hangeweza kumwoa mtu duniani. Wazwajuhu ummahatu, mtume naye angepewa daraja kuwa wake za mtume mama zetu na mtume baba yenu. Angesema hivyo kwenye Qur'ani, ingekuwa basi mtume hafai kumwoa mtu, lakini kuonesha annabiyu basharun la kalbashar, huyu ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemweka makamu anayetaka ni yeye na Mungu. We hata ukamteremsha vipi huwezi. Mwenyezi Mungu amemshikanisha fi janibil iman, aminu billahi wa rasulihi, aminu billahi fi janibi taa, atiu Allah. Allahu akbar. Mara nyingine Mwenyezi Mungu mkutanisha kwenye dhamiri moja. Wewe umekutanishwa wapi? Yahlifuna lakum billahi, yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu. He, urudi kwa Mungu na mtume. Ukimregesha Mungu ndio umemregesha nani? Mtume. Ukimregesha mtume ndio umemregesha nani? Wewe umekuwa kwenye dhamiri gani na Mungu? Kwenye mahaba, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwa huma. Nani wao? Mungu na mtume. Kwenye istijaba, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ndio pale mtume aonesha sharafu yake, kwa sababu hapa jiha ni mfaka, kuna masala ya lugha yani makubwa. Istajibu lillahi, akusema warasuli, walirrasuli, jiha ni mfaka, yani imefunguka. Idha da'akum, hii idha da'akum atakapowaita, yani mtume akiwaita, ndio mtume akajitolea istishhadi katika hadithi ambayo kwamba iko sahihi katika Sahih al-Bukhari, nenda kaangalie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, akamuita Said, Abu Said ibn al-Mualla, Akamwita akawa yasali. Alipokuja mtume akamwambia mbona nimekuita? Akamwambia kuntu usalli, nilikuwa usali. Akamwambia kusikia Mwenyezi Mungu asema istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hata kama waswali mtume akuita ufanye nini? Wewe waswali dhuhuri, mimi kukuita za kuvunja swala ukaenda. Huo ni binadamu kama wewe? Mwenyezi Mungu amemtukuza kiasi gani? Huu ndiye ambaye kwamba atakana tumwendee kila time. Wewe tukuendee saa ngapi? Tukuhitajia nini kwako? Sisi tunahitajia kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndio ambaye kwamba tumewekewa mpaka kufa kwake sisi atatunufaisha, na tumewekewa kwenye Qur'ani kuonesha kwa ni basharan la kal bashar, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha. Ndio wale wengine wakwambia basi shaenda ho basi nao, kwa sababu idh kwenye lugha huwa ni kitu kilichopita. Tena shekhe mkubwa nasikitika, Al-Uthaymeen kila mtu amjua, aenda kaangalia katika Raf'ul Manara fi takhriji tawassuli wa ziyara ya Mani'ul Himyari, asema hii idh ni wakati uliopita, wakati uliopita. Kwa sababu mtume ankufa sasa, wakati wa sasa basi huwezi kwenda kumwendea mtume. Kumbe hajafahamu. Sio kwa hajafahamu, jua lugha Uthaymeen bwana. Sijui nini, sijui ni mimi mtoto mdogo siwezi kusema sijui nini wala sifahamu, maana Uthaymeen watu wamjua, Uthaymeen jua lugha shekh. Lakini sijui kwa nini amesahau kama hivi pia hutumika kwa wakati mbele. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, siku ya kiyama ishakuja ama iko mbele huko? Iko mbele shekhe. Hivi simetumika. Walau annahum idh dhalamu, wakati uliopita na wakati wa sasa tuweza kumwendea mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena Mwenyezi Mungu kutuonesha madamu mtume atabakia na utume, basi wewe kwenda kwa mtume unakaribishwa tamu yote. Hakusema walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfarta lahu. Ja'uka kafardi kwa nani? Kwa mtume. Mbona sema wastaghfarta lahum, lakini wastaghfara lahumur rasul, kuonesha madamu utume huko basi kwenda kwa mtume unakaribishwa mikono miwili. Kama hutaki utake kumweka mtume kama wewe hupati. Mtume asema innama ana qasimun wallahu yu'ti, kwenye Sahih al-Bukhari, innama ana qasimun wallahu, mimi ndo mwenye kugawanya na Mwenyezi Mungu ndo mwenye au sende kwa mtume utapata. Sahih al-Bukhari, nenda kafute hadithi, innama ana qasimun wallahu yu'ti, mimi ndo mwenye kugawanya. Paka uende kwa mtume ukubali kama mtume ni binadamu si kama binadamu, umtukuze mtume, mtume naye atakuweka kwenye kigawanyo chake. Lakini hutaki ujue upate kitu, kwa sababu mtume ndo mwenye kugawanya, kisha Mungu fanya nini? Kumridhisha mtume wake. Kama hutaki baki hivyo hivyo, kama hutaki baki hivyo hivyo, wala usikwambie utamwendea vipi mtume. Mtume amekufa, hatunufaishi tena. Kama mtume, ya Allah, mtume nisamehe, mtume sasa, mtume nikasha mtume na Mungu. Haya ndo matatizo ambayo kwamba mtu kwambia yani mtume ni basharun kal bashar, sila kal bashar, kwa sababu mtu aona ugumu kwenda pale mbele ya mtume kwambia ya Rasulullah, nimekujia wewe. Wewe shindwa kumwambia mtume hivi, mtume ankuja akakutoa wewe kwenye ujahilia. Mtume amekuja watu wako kwenye ujahilia, akaja akaongoza watu mpaka ikaja rijalun la tulhihim minal mu'minina rijalun sadaqu ma. Kabla ya kuja mtume alikuwa akitajwa hivyo, lakini baada ya kuja mtume ngela kila Saidina Abubakar, minal mu'minina rijalun, kwa sababu ya nani? Ya mtume. Hatutakujia kwa mtume kwa sababu utakuwa umempa mtume sifa ya Mungu. Shekhe, soma, si hatuendi mbali, huko huko kwenye Qur'ani. Maana ukikwambia kwenye Qur'ani huwezi kufuta Qur'ani, unajua. Tutaenda huko, kama ukimfuata mtume ukimwendea utakuwa umemfanya mtume kama Mungu. Shekhe, al-ishtiraku fil wasfi la ya'ni al-istiwa'a fi maratibi. Kushirikiana katika sifa haimaanishi kuwa sawa katika daraja. Ukimwambia mtume nimekujia, ukimwambia mtume nimekuomba, ati he, usimwombe mtume bwana, muombe Mungu. Utamwombaje mtume? Utakuwa umemfanya mtume umemshirika kwenye sifa moja. Mwenyezi Mungu hana sifa ya rauf. Mwenyezi Mungu hana sifa ya rauf, anao. Na mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina. Sifa wamekuwa sifa moja tayari, wamekuwa sawa kwenye daraja? La. Kwenye kuumba, anayeumba nani? Ni Mwenyezi Mungu, sio? Anayeumba nani? Mmechoka, nisaidieni kidogo, nijibuni, mtanitia morale. Anayeumba nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na Nabii Allah Isa ampewa sifa hiyo, wa rasulan ila bani Israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum. Nabii Allah Isa anasema ameumba, yuumba. Sifa ya kuumba pata Nabii Allah Isa na Mungu amekuwa sawa. Anaifisha nani? Allahu yatawaffa al-anfusa hina aya kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila. Anatufisha malakul maut ni Mungu. Shekhe, angalia vizuri, zingatia Qur'an, keti na insafi chini, ushike kitabu.
Kati na Qur'ani chini. Tena mtu kwambia mtume hufai kumwomba kwa sababu kwenye suratul Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu. Yani hiyo kuondoshwa tu ile faqul. Ukwambia kila saala ikija huja na quli jawabu yake, yasalunaka anil mahid qul huwa adha. Sio yasaluna ikija huja na qul. Hapa ikuja wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, yani fa inni qaribun, mbona hakusema faqul? Yani kuonesha mtume usinini tena, nataka umombe Mungu tu. Shekhe, hii qul huondoshwa kwa maana yake. Mahali pangapi umeondoshwa qul? Ubaya insafi na kuketi na Qur'ani. Wasalunaka ani saati ayana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi. Hapo imeingia qul. Masala ya kiyama huulizwa. Enda katika suratul Naziyat, wasalunaka ani saati ayana fima anta ila rabbika. Mbona haikutoa qul? Qul ikiondosha ina hikma yake shekhe. Qul ikiondosha ina hikma yake. Maana yake kuna mahali zingine zikifika huoneshwa kuwa Mwenyezi Mungu atuonesha nataka kuhutubiana na huyu kipenzi changu mtume. Ndio zile qul huwa zimeondoshwa. Kwa hivyo wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu, hiyo qul lazima iweko tu hapo, hata kama hutaki. Qul lazima fanya nini? Iweko hata kama hutaki, qul iko. Kisha mtu akwambia wa idha tena fa inni qaribun, tena jawabu kwanza kabla ya sharti. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kwanza Mwenyezi Mungu atanguliza najibu, kisha ndo akini, yani hakusema idha da'ani da'i ujibu da'wata, yani kuonesha kuwa kwanza hujibi, yani imetangulizwa ijaba kabla hujaomba. Unajua kwa sababu nini? Kwa sababu ya mtume shekhe, kwa sababu kafu pale arudi kwa mtume. Wa idha sa'alaka, nani hoyo? Mtume shekhe. Umwende mtume kwanza, kama hutaki baki hivyo hivyo. Siku ya kiyama Ustaz Ibrahim asema maneno mbuyuni, utajua mwenyewe. Kisha kuonesha kwa mtume mtukufu ilipotajwa, angalia hizi aya vizuri, ilipotajwa shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Shahru ramadhan, mwezi wa Ramadhani imekuja kwenye hadithi kuwa ni shafi, hushufaia, na Qur'ani hushufaia, ikanasibika atajwe ule mwenye kushafaia watatu ambao ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku ya kiyama ambao kwamba kiumbe huo ambao kwamba basharun la kalbashar, mitume yote kwenye hadithi watakuwa wasema ya rabbi sallim, ya rabbi sallim, ya rabbi sallim, isipokuwa yeye ana laha, ana laha. Watu wote ya rabbi sallim, mpaka mitume ya rabbi, ya rabbi, isipokuwa yeye tu ana laha, ana laha. La mwisho namalizia pointi ambapo kwamba tutakatutanabahi ujue sasa ndo mtume si kama wewe. Si twajua kafiri akifanya lolote hata kajenga msikiti akafa upata thawabu? Hapati. Wakadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an. Ataka tujenge msikiti akafa upata thawabu? Hapati. Lakini angalia, nabiyu basharun la kalbashar. Abu Lahabi mtume alipozaliwa alimtoa kijakazi chake kwenda kumnyonyesha mtoto wa ndugu yake, sio kumnyonyesha mtume. Imekuja kuwa ufanya nini? Hukhafifishiwa adhabu. Angalia, utaona hata utashangaa, mbona sasa zimevurugana? Kafiri twajua hapati thawabu akafanya lolote, sura mzima umlanie tabbat yada abi lahabin, lakini kwa sababu tu ya kufurahikia, tena yeye alimtoa ni mtoto wa ndugu yake, akapata kukhafifishiwa. Nenda katika Sahih al-Bukhari katika babu radhaa uangalie, maana paka tufanye hivi, ukisema tu hivi utambua maneno yake, maana Qur'an ni mtu kwa mimi na hadithi paka utaje kitabu. Haya, angalia, kafiri amepata nufaa kwa sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe Muislamu ukijitolea kumsifu mtume, kumweka kwa mtume ni basharun laka albashar, utapata thawabu ngapi? Ndio ule mshairi akasema, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu yawm al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bi abdillah bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Wewe Muislamu utakuwa vipi utakapomsherehekea mtume, utakapomkubali kuwa mtume ni basharun laka albashar? Ikiwa kafiri ametoa, tena hakutoa kwa sababu ya mtume, ametoa kwa sababu nini? Ni mtoto wa ndugu yake tu. Maneno mingi, kuna watu watakutia sherehe, lakini tukaaga na mtume ni basharun laka albashar mpaka asubuhi hapo. Mimi kujitangaza naitwa Said Omar Abdallah, ni mwanafunzi sijamaliza, niko alfaslu sabi, madrasa ya Shamsul Huda al-Islamia. Ukienda hapo utaiona kule sehemu za Kitanguni, Mambrui hapo. Madrasa yenyewe ni ya Al-Habib Al-Adib Ahmad Umar Mubarak Ambao kwamba sahihi yasomeshwa na Al-Ustadh Fadhil bin Muhammad Umar Ashirazi. Tuomba Mwenyezi Mungu ampe uhai ili tupate matunda yake inshallah, na sisi tuendelee. Na haya yote niliyosema hapa, kama nimekosea inshallah mtanisamehe, wa kurekebisha ni wingi, na mkinirekebisha ndio itakuwa vizuri. Na kama nimepata, si bidii yangu, ni taufiki yenu kwa mmeniangalia kwa macho mazuri. Lakini tumwangalieni mtume kwa macho mazuri, tusieni kama wale lahum qulubun la yafqahuna ya walahum a'yunun la yubsiruna walahum adhanun la yasma'una. Tena Mungu tuonesha kifaa unacho, hakusema lahum qulubun la tafqahu walahum a'yunun la tubsiru, lahum qulubun la yafqahuna, wao faili wao, yani ile zile nyoyo za mkubali mtume, lakini wao hataki kumweka mtume kwenye nyoyo zao. Macho ya mwana mtume, lakini wao hawataki kumwangalia mtume. Masikio yamsikia sifa za mtume, lakini wao hawataki kusikizisha. Ndo watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Wa in tara aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fiha. Ukiona kosa lolote inshallah utanisamehe. Dua zenu tupate kuendelea wanafunzi wa Mambrui. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutilia baraka katika maulidi yetu. Mwenyezi Mungu atatutia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atatufanya tumfahamu Mtume kwenye Qur'ani, atuingie kwenye nyoyo zetu, kama Said Rahim anavyotuambia an-nabiyyu hayyun fi qulubina fahuwa huwa, sisi tuko na Mtume. Wassalamu alaikum wal afwa.
Shukran, shukran waladi.